Vivyo hivyo katika huo ufalme utakuwa na nguvu ambazo zitakuwa hazifanani. Kwingine kutakuwa na nguvu, kwingine hakutakuwa na nini. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo katika dunia.
Hapo ungesema mwaka wa wakati kulifanyika hivyo kugawanyika kwa hiyo miwili sasa kulikuwa 395 AD.
Yes. It was 395 AD. Na pengine kuna mtu haelewi ni nini tunasema tukisema BC AD. Baba Rose, dakika moja. Tukisema kuhusu BC, tukisema kuhusu AD, tunasema nini?
Ĩ tondũ nĩ ngũhandagĩra hau ĩ, na ũyũ ndarũgamĩra kĩo kũringana na ũrĩa arambĩra.
Yeah. Ukiangalia kutoka ufalme wa Kibabeli miaka inapungua.
Ĩĩ.
Tena tukifika katika ufalme wa Kirumi miaka inapanda.
Miaka ina.
Baba Rose.
Inasema ni after what? Hii BC ni mbele ya kuzaliwa kwa Masihi, na hii AD ni after kuzaliwa kwa nani? Kwa Masihi. Hiyo ilikuwa inateremka na ile ya BC inakuja chini, alafu hii AD ni kupanda, inafanya nini? Inapanda. Is that simple.
Tumeelewa? Hivyo ndivyo inamaanisha. When we talk about BC, mostly katika historia inanena kuhusu kitu inaitangwa before common era. Before common era ama kabla ya era. Era ni jambo ambalo limetokea na pengine hujui utaweza kulifanya nini. Sasa nikuulize, wakati hii miaka iliteremka hivyo, wakati ilifika zero, wangefanya nini?
Na haikufika zero.
Waanze tena upya.
Na rĩu Waititũ rĩ, ĩkĩambĩrĩria rĩ kuona nĩgetha ĩyo ĩretwo BC rĩ, gwatuĩka nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũrutanithio yarutithanagio ĩgaikũrũka ũguo.
Nĩ gũikũrũka yaikũrũkaga.
Yambĩtie nakũ nĩgetha rĩu yũke ĩkinye haha AD?
Okay.
Yaimĩte nakũ?
Hiyo ni darasa ambayo tunaweza soma ya miaka. Wacha tusinenee saa hii, lakini saa hii tu focus na hapa tunaanza 606. Hiyo tutakuja kuinenea jinsi miaka ilifanya nini, ilikuja kuendelea na hivi ambavyo tumekuja kukua nayo.
Ilienda.
Saa hii tuelewe hivyo. Wakati tunasema BC, tunasema nyakati hizo za kabla ya Masihi, na nyakati zile tunanena kuhusu AD, tunanena kuhusu Masihi akiwa amekuja na akarudi wapi?
Mm.
Mbinguni.
Mwalimu hapo.
Yes.
Kwa hapo ndio maybe watu waelewe zaidi. Nakumbuka tulisomeshwa hiyo before common era na ilikuwa inakuja kama venye tu tulianzia lesoni kwamba ati zote mambo yote ambayo yamekuwa duniani yalikuwa yamekuja kwa Masihi, na wakati Masihi alikuwa anazaliwa, hiyo miaka ilikuja ikafika hapo hivyo tu ikaisha, ile kutoka juu ikakuja ikaisha, na sasa kuanzia Masihi kuenda hivyo tena ikaanza kuongezeka.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo hata hiyo common era inakujaga inasema hapo bado ndio Masihi alifanyiwa nini, penye inaishia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na sasa wanaanza after death, wanaanza tena kuhesabu.
Yes.
Ni hivyo tu Masihi alikaa kama ndiye alifanya iishe.
Tushikilie hapo, si tutakuja kusoma. Si umeshika neno moja ambayo hautasahau leo.
Common era before Christ.
Before common era. Tutakuja kusoma ni nini hiyo na ilikuwa inafanya nini. Hizo ni darasa za historia. Na yes.
Lakini hapa Waititu, najua tukisema ati tutakuja Kurani inafikaga hapo. Sasa tutakuja ati Kurani. Sasa umemaliza.
Tuko huko.
Hapana, najua Masihi atatupa nafasi, si ndio? Unajua labda hatuombangi. Unajua mwalimu anahitaji nguvu yako, si ndio? Anahitaji nguvu yako ili hiyo huduma iweze kufanya nini?
Tuendelee.
Kuendelea. Sasa wewe ukisikia hivyo halafu unaenda unalala. Sasa mwalimu nguvu yake ya kuendelea na hiyo kazi itatoka wapi? Si itakosa?
Haitapatikana.
Kwa hivyo si umejua kenye utaenda kufanya sasa after hapa?
Yeah.
Ndiposa uweze kuelewa common era.
Mm.
Utaenda kumwambia anayeijua zaidi aweze kukuletea nini? Sio lazima ikuwe ni mimi. Utapata baba wetu amekuletea msaada kutoka kila maha.
Mm.
Tuendelee. Tuko hapa.
The Eastern and the Western world. Na hivyo ndivyo ilivyo sasa, imesimama kutoka hivyo tangia huo wakati, ya kwamba leo hii dunia ya kule the Western iko na nguvu sana. Hiyo tunanenea kuhusu the European and the American states.
American.
Huko ndiko kuna nguvu sana hata leo. Ukitaka kuona maajabu inatokanga wapi? Na the Eastern world tunanenea sasa kuhusu huku tuliko Middle East, hiyo yote. Sijui unajua nimesema hivyo sasa mimi unajua naelewa. Nikisema hivyo naelewa nini? Yeah? Acha ni illustrate kidogo. Lakini wale wameenda shule si wanaelewa? Wakati tunanenanga kuhusu haya. Sasa wenye wako shule washaelewa ni nini nafanya. Lakini si tukubali tuelimishe kila mmoja. Hiyo ni Afrika. Sitaichora ikiwa exact. Huku chini tuko na Australia, na hapa tunaendelea kukua na miji mingine ambayo iko huko. Huku ni okay, hapa kunakuwa na sehemu inaitangwa aje?
Iceland.
Alaska. This is North America. This is South America. This is
Africa.
na ukienda huku mbele
Asia.
Asia ama Middle East. Sasa si hiyo imeunganisha Korea, Japan. Hapa tuko na
Australia.
si tumeelewa kila mahali hapo sasa. Hii ni inaitangwa Seychelles. Si hiyo ni sehemu ya Afrika. So wakati tunanena kuhusu Western world, tunanena kuhusu dunia hii. Hiyo imecapture Europe na sehemu za Amerika. Wakati tunanena the Eastern world, tunanena kuhusu dunia hii. Na hivyo ndivyo dunia imegawanywa nguvu za hata siku hii ya leo. Leo sokone gawa. Hivyo ndivyo nguvu zimeweza kugawanyika hata wakati huu, na itaelekea kuwa hivyo mpaka Masihi afanye nini? Aweze kurejea. Lakini sasa tumeelewa kuhusu sanamu ya mataifa. Nadhani nimeielezea kwa ukamilifu kulingana na vile imeelezewa katika hiyo chapter. Wakaraja
Russia ĩ hau ndinanyita hau Russia ĩ
ĩgũkũ Middle East.
Oh.
Ĩkoragwo haha.
Koguo ndĩrĩ part ĩrĩa ya na gũkũ.
Aca.
Oh.
Nĩkĩo rĩrĩ, wakati hiyo ni kuguzia. Wakati tunasomanga nyakati za mwisho za mapigo, dunia hii itakuja dhidi ya the Eastern world, itakuja dhidi ya the Western world. Ndona hau nĩ mwahangi no korwo mũtithomete. Mnasomanga kuhusu mapigo ya mwisho ya dunia.
Mmewahi soma hiyo? Hiyo ndio tunaambiwa ya kwamba ya mwisho inakuanga gani? Si ya mwisho ni vita. Hiyo itakuwa dhidi ya the Eastern world to the Western world. Hapo ndipo vita ya mwisho itafanya nini? Itaweza kutoka. Hatuko hapo. Tuko katika sanamu ya mataifa. Hivyo ndivyo mpango wa Baba wetu ulikuwa kuhusiana na mataifa. Alipeana falme nne ziweze kumiliki dunia, na baada ya hiyo ndiposa akapata jiwe ambalo lilikuwa ni kuu, halikuwa limechimbwa kwa mikono ya wanadamu, likitoka milimani, likakuja likapiga huo mfano kwa miguu yake. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hilo jiwe na sababu li ndũthome hau ngũrũ na ihenya na ihenya. 44.
44. Inasema, na katika siku za wafalme hao,
Wakati wa wafalme hao, tuko sasa katika wafalme wa gani?
wa
Wanaoendelea nyakati hizi wa Kirumi. Kutafanyika nini?
Na katika siku za wafalme hao, Elohim wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavuja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele.
Amen. Baba yetu apewe sifa. Hivyo ndivyo tunavyotazamia. Na saa yetu kama inazidi kuendelea, na tulikuwa tufike saa 4:30, sasa iko karibu sana kuingia na nusu. Kwa sababu tunasikia kwamba la kwanza ambalo linatuonyesha hivyo, hakuna ufalme mwingine wa mataifa ambao utapandwa katika hii dunia.
Dunia.
Hii dunia. Na pengine utajiuliza ufalme wa nne unatutawala aje sisi? Lakini mambo yote ambayo yanaamuliwa katika dunia, hiyo tutasoma, imeelezwa vizuri katika Danieli 7. Dhidi vile ufalme wa Kirumi ulitransit. Kwa historia kuna kitu tunasomanga inaitangwa power transaction. Na tukisoma tunasikia kwamba la kwanza ufalme huo wa Kirumi ulianza ukiwa ufalme wa the pagan Rome. Na baadaye ukaingia ukawa the Papal Rome. Wakati huu, wakati tunasoma ya kwamba ulipata Universal Kingdom mwaka wa 46 BC, ulikuwa ni huu ufalme na ulikuwa na nguvu.
BC.
Na nyakati hizo ulikuwa ukiabudu sanamu na kufanya mambo yaliyokiuka sheria za Baba wetu pasipo kuficha.
Kuficha.
Hizo ndizo nyakati tunasomanga katika Biblia na katika historia. Watu walikuwa wakiabudu jua wakijua wanaabudu nini?
Jua.
Mundu aoka uguo ukire umuthi akainamirira no nĩ riũa areka atĩa?
Arahoya.
Hizo nyakati ndizo zilikuwa hizo, lakini jinsi zilivyoendelea na mpango wa Baba wetu ulivyokuwa ukiendelea, huo ufalme ukafanya hiyo kitu inaitwa power transaction. Na hapa tutakuja kusoma mambo mengi sana ambayo yalitendeka hapa. Na katika sasa huu ufalme ukawa ni ufalme wa dunia. Na kuna kitu moja umeelewa ya kwamba hizo falme zote zilienda kinyume na kanuni na sheria za Baba we.
Baba
Kwa hivyo hakuna siku hata huu ufalme, kwa sababu ndiposa ukuje kukua the Papal Rome, uliweza kuunganishwa na dini, ukawa ni ufalme lakini umejificha katika nini?
Dini.
Katika dini, na ndio unatawala sasa leo. So leo mambo inakujanga si kwa kuforce, inakuja kama ni kitu nini?
Nzuri.
Kitu inakuja ikiwa mzuri, lakini kuna ufalme.
Kwa sababu tutakuja kuisoma, sitaki kupita hapo. Ufalme wa tano ni ufalme wa Masihi. Na hapo ndipo lesoni yetu ilikuwa inatuleta, ya kwamba nyakati za hao wafalme wakiendelea, kutakuwako na ufalme mwingine wa tano, na huo ufalme hautaangamizwa na hautakuwa ukifanana na hizi falme zingine. La kwanza tumesikia hizi zingine zilikuwa zinaishiwa na nguvu, zilikuwa za muda, alafu kisha zinafanya nini? Zinapita. Lakini ufalme ambao tunanenewa kuhusu wa Masihi, tunaambiwa ya kwamba utakuja, utapiga falme zote za dunia. Alafu kisha jiwe lilionekana limejaa duniani. Na hau niho tugaga atiriri, ati nituturaga, samahani, hapo ndipo tunasemanga ya kwamba siku hizi zetu ambazo tunazinena, wakati tunanena ya kwamba ni siku za mwisho, hatuneni kama jinsi watu wengine wanafanya nini?
Wananena.
Huwa wananena. Kwa sababu wao wakati wananena wako bado katika giza na hawajaweza kufafanukiwa na unabii waweze kujua, je, zinapata kuwa ni siku za mwisho kwa nini? Baba wetu apewe sifa. Na wewe pia ukiwa Masihi, kama hiyo saa yako haiendi, haina jiwe, pia wewe utakuwa hivyo hivyo, utakuwa katika giza na hautakuwa ukielewa, kwa sababu huo mwanga wa unabii ambao unapaswa kukuonyesha ya kwamba neno ambalo tunasomaga katika Waefeso, siuangalie huu mstari 1, Waefeso ni 1, uangalie mstari ambao unasemanga ya kwamba haya, kuna 18. Hebu fanya hivi, soma kutoka 10.
10, hebu angalia 10.
Soma kutoka mstari wa 10.
10 inasema, yaani kuleta madaraka ya wakati.
Ama sianze 1.
Nianze 1. Inasema Paulo mtume wa Masihi Yahshua kwa mapenzi ya Elohim kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Masihi Yahshua. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Elohim Baba yetu na kwa Baba na kwa Bwana Yahshua Masihi. Atukuzwe Elohim Baba wa Bwana wetu Yahshua Masihi, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Masihi, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika upendo.
Kuna jambo ambalo ningependa ushike hapo, ya kwamba utaendelea, ya kwamba yule ambaye amechaguliwa na Masihi, kuna dunia huwa anapelekwa na Masihi ambayo ni dunia ya kiroho.
Niendelee.
Wakati anafika huko ndiko anapatanga akifunuliwa kuhusu hayo mambo, sababu inanenanga kumhusu nani? Inanenanga kumhusu Masihi. Kwa hivyo akifika kwa Masihi huwa anapelekwa katika hiyo dunia, kwa sababu katika hii ambayo tuko tulisoma Sabato ikasema ya kwamba yenyewe imejaa giza. Kwa hivyo wakati uko huko na haujaenda katika dunia nyingine, utapata mwanga? Hauwezi pata mwanga. Endelea. Soma 10 sahi.
10 inasema, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Masihi.
Yes, hata fika hapo.
Vitu
Inasema ya kwamba ukiendelea hapo inasema ni vitu vilivyo juu na vilivyo hapa chini. Tunaambiwa ya kwamba ni madaraka italetwa kwa wakati wake na vitu vyote viweze kujumulishwa katika Masihi. Rĩu rĩ, rĩrĩa mũinaga atĩrĩrĩ, Mũthenya ũcio nĩ gũkeranwo ũrĩa tũtũire twetereire. Hayo maneno yanapaswa kuwa ya kweli hivyo, ya kwamba siku zote unapoamka wewe kuna mahali huwa unatazamia, ya kwamba huwa unangoja sana siku moja. Ni siku gani? Kwa sababu tukisoma kuhusu mitume wa zamani na manabii, wao waliishi siku zote wakisema ni lini mambo haya yatafanya nini? Hata ukiangalia hata kina Petro walikuwa wanadhani Masihi anaenda siku kadhaa, alafu kisha afanye nini? Arudi. Hivyo tulikuwa tunaletwa hapo ya kwamba kuna ufalme mwingine ambao tunapaswa kutafuta kwa undani na tunapaswa kutafuta kwa kina, ndiposa tukue ndani yake, ili wakati mambo ya falme za dunia na mambo yatokana na hizo falme zote wira mũthenya ũrĩa atĩ maringwo makĩmemendwo makĩhana ta mũgate ũmbũragwo kĩ. Hivyo hakuna kitu hata moja ya mambo ambayo yanaletwa na hizo falme nne kitaweza kuathirika wakati mwingine. Rĩu rĩ, mũkwenda tũkorwo tũrĩ ũthamaki ũcio? Mwathani rĩu.